Mzee ushazeeka, njoo tufanye collab, uliona hiyo?
Yeah, nimeona.
Okay. Oh, umepokea kishikaji kama ambavyo amezungumza Mbosso au kuna namna ipo sawa?
Kwa kitu nilichokisoma mimi sio kwamba amekosea. Na kuitwa mzee ni majina tu kama jina jingine, kwani anavyoonekana ni mzee. Ila ame appreciate mzee kwa sababu ameanza kumsikiliza ikiwa yeye interest haimjui. Leo amekuja imemjua. Tena aliyekuwa anamsikiliza mpaka leo yupo kwenye industry naye. That's why ameweza kumuita, ila sidhani kama atakuwa kamuita kwa maana mbaya. Amemuita mzee. Nimeichukulia mimi ame appreciate kwamba huyu ni mkubwa wangu.
Bwana Mbosso jana alisema kwamba aliconfirm kitu kama kuna collab baina ya wewe na yeye. Wewe ili nayo upo kwenye kulipitisha hilo swala?
Yeah, mimi na Mbosso tuna kazi na sio moja tu. Zipo kazi.
Kwa ina maana sasa hivi tutegemee kwamba Kings na Wasafi collab nyingi sana.
Yeah, kwa sababu we going to do business, sio muziki. Tunafanya biashara.
Tunaweza kuona biashara hiyo ikifanyika baina ya kaka na bwana mkubwa kule.
Siwezi kuizungumzia kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake ya kazi. Yeye ni final say wa kusema kwamba sawa sio sawa. Yeye ana maswali yake ya kuulizwa. Ila yeye ameagree kwamba kama biashara nzuri tunafanya.
Swahili 2024 hatumalizi huu kuelekea 2025, makazi yako yale ambayo yafanya na WCB na Konde Gang pia atatoka. Sijajua pengine tunaufungia mwaka ABDULKIBA unaacha hata fanya mabara yao vipi?
Kiukweli ningependa kuomba radhi. Ningependa kuomba radhi sana kwa kukaa kimya kwa muda mrefu zaidi ya huu mwaka mpaka unaelekea kuisha. Ila ni kwa sababu ya mipango yangu mizuri ambayo naiandaa, ambayo inshallah Mwenyezi Mungu akileta uhai na afya njema, kuanzia mwakani tutakuwa tupo kwenye wakati mzuri, kwa sababu kila kitu nishaweka kwenye timing. So nadhani people will waiting for me.
Sawa.
So I'm going to do very amazing something kwa ajili ya mafunzo wangu.
Ndio.
Huu wanisamehe kwa sababu nafikiria kufanya kitu kikubwa na tofauti. Saa siwezi kukurupuka. Pia vile vile program ambazo zipo ofisini ni nyingi. Tena ninachokiandaa sio kidogo. Kwa hiyo nimekubali kulizika kunyamaza kwa mwaka mzima ili kujipanga na 2025.
Sawa sawa. Inasemekana Vanilla wewe ndo unakuinspire sana kuwa na confidence na kufanya kazi na wasanii wengine wa nje ya Kings Music. Tumeona mwaka huu mara ameonekana kwa kina D-Voice. Mwaka huu tena ameonekana ametoa tena collab na Ibra kutoka Konde Gang. Kitu ambacho tulikuwa hatukioni pia kwa wasanii wa Kings ukiachana na wewe. Inawezekana wewe ndio unatoa magoaini na maushauri bwana, Vanilla tuondoke bwana, huu ni muziki, hii ni kazi.
Yote yanawezekana, ila kwa sababu wakati tuliofikia na hatua ambayo tupo, muziki umekuwa biashara kubwa sana. Na biashara bila kuwa na watu ambao mna communicate haiwezi kuwa biashara. So ni lazima watu wa communicate na watu wengine ili kuendeleza kufanya ile chachu ya biashara iweze kuwa kubwa. That's why unaweza kumuona Vanilla anatoka kwenye engo tofauti, kwa sababu pia ameona muziki anaofanya ni biashara kubwa, anajaribu kuchanganya radha na wasanii wengine, kuendelea kujivusha kwenye sehemu aliyokuwepo kwenda nyingine. Nimpe hongera, na nadhani sio yeye tu, ni wasanii wangu wote ambao niko nao wapo kwenye hiyo ratiba na washavifanya hivyo vitu. Pengine wakati haujafikia wa kuwaletea nyinyi hiyo kazi, lakini ikifikia unaweza kumsikia Keituga na anyone, ukamsikia Tommy na anyone, vile vile mimi na anyone, bila kumsahau brother pia. Lakini yeye kashaonyesha, kwa sababu zipo kazi zimetoka nyingi, amefanya kazi na wasanii wakubwa wengi ambazo mpaka sasa hivi ziko mjini. Hiyo ni imeonyesha kwa kwamba Kings Music wana focus for biashara. Ufree wa kufanya kazi na kila mtu ni kwa sababu ya kutoa nafasi moja kwenda nyingine na kufikiria vipi tutaweza ku make money.
Sawa sawa. Kawaida tukifika mwezi wa 12 ya kumalizia mwaka wa tunapendaga kuuliza maswali ya msanii kutaja list ya ngoma za wasanii wenzake ambazo amezi appreciate na anajua kwa namna amefanya. Labda kwako, kama hutojali ABDULKIBA, tunaweza tukapata top list yako ya kazi ambazo unasema hizi zilikuwa nazisikiliza 2024 zilikuwa zina kitu sana kwa upande wangu.
Kiukweli kwangu mimi nyimbo ninazosikiliza ni nyingi, kwa sababu mimi ni msanii vile vile ni mwanamuziki ambaye napenda kusikiliza flavor tofauti. Naweza kutaja top 10 yangu, lakini Nikiwa kama msanii, nadhani wako wengine watahisi mimi siwasikilizi, ingawa nawasikiliza wasanii wote. Kwa kubwa ambalo naweza nikasema, nasikiliza nyimbo zote za wasanii na zote ni nzuri na pia nazi appreciate. Hazipo tu kwenye hizo 10, ziko 100. Yeah, mimi napenda kusikiliza muziki mzuri.
Sawa.
Na sitaki kumtaja mtu mwingine akahisi kwamba mimi simsikilizi. Mimi nawasikiliza watu wote. Singeli, taarabu, bongo flava, hip hop, zote zangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia niko kwenye huo huo mstari wa muziki. Kwa hiyo siku na mimi nitatamani nimtafute mtu wa kurap, kama atasikia nimetaja playlist ambayo simsikilizi, nitakosa kufanya biashara, nitakosa kufanya kazi. Kwa mimi nawasikiliza wote kwa sababu napenda muziki mzuri.
Sawa. Live hapa katika viwanja vya Rufiji na ni siku ambayo maalum za kumwenzi Bibi Titi, siku tatu fulani hivi takatifu ambazo tukasema tuje tuzungumze pia na brother yetu hapa ABDULKIBA, ametoka kukiwasha sana kwenye stage hapo. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na usiku huu pia. Inakuwaje my brother?
Poa poa, mambo vipi?
Sawa, uko vizuri?
Alhamdulillah, niko poa.
Naona umepoa kama utaratibu wako.
Kawaida.
Siku nyingine tena leo nakiwasha hapa hapa.
Nadhani huku pashakuwa ni nyumbani kwetu, kwa sababu mheshimiwa mpaka ukiona anakurudisha kwenye eneo lake, na maana una thamani, na ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo pia tumejaribu kuja kujiheshimisha na kumheshimisha pia.
Sasa unajisikiaje kuona watu ambao tulikuwa tunawaenzi kama Bibi Titi, mmoja kati ya wanawake ambao wamefanya wanda sana Tanzania, leo tunamuenzi na sio tu kumuenzi, tunamuenzi kwa burudani ya performance ambayo wasanii mnakutana mashabiki zenu.
Kiukweli ni faraja kubwa sana. Aliacha pengo, lakini kwa sababu pengo lile lina thamani, ndio sababu tunaendelea kulienzi. Mwenyezi Mungu amfanyie kila la kheri huko alipo, na amweke kwenye usalama, na ampe rehema zote na amani zimshukie alipotangulia. Kwa tupo hapa kwa ajili ya kumwenzi, so alhamdulillah.
Sasa uzuri ni kwamba ABDULKIBA ameperform nyimbo zako za zamani na mpya. Na wote mashabiki wameitika. Mara ngapi huwa unafarijika kuona mashabiki zako na nyimbo zipo wanazosikiliza na kuvibe nazo?
Kwangu mimi sio jambo la kigeni, naona kawaida kwa sababu na muda mrefu nipo kwenye hii sanaa, na ndio maana umeona nimeweza kuwapa za leo na za jana, kwa sababu najua sometimes wananimiss kwenye hiyo hali, kunisikia yule ambaye wa nyuma na kunisikia leo. That's why nikaweza kupanga playlist yangu kwenye wakati mzuri kama huu ambao umeona pia mafans wameweza kufurahia.
Sawa sawa. Moja kati ya maswali ambayo wamezoesha au wamekariri mashabiki zenu ni stage moja kuona wasanii zaidi ya lebo mbili tofauti wakiperform. Bibi Titi imeonyesha hilo. Tumeona wasanii kutoka Kings Music mmekinukisha sana hapo, kutoka Konde Gang by the way tumeona Wasafi pia tumeona hapa. Vipi backstage mazungumzo yenu na ushikaji wenu ulivyo? Japokuwa ABDULKIBA yeye tayari familia kila kona.
Hiyo ni maana kubwa kwamba ya upendo, na mziki wetu umesogea, umeenda mbali. Ndio maana unaiona kuna life kama hii, tunaweza kukutana backstage na kupanda stage moja. Mara nyingi sisi tunakuwa tuko sawa, tuko vizuri tu, ila upande wa mafans ndio kwa sababu wanakuaga wanajaribu kutupimisha kwenye engo tofauti. Ndio unasikia vitu kama hivyo ambavyo viko nje vina maana nyingine, lakini ndani we are okay.
Familia sana.
Ha?
Familia sana.
Yeah, mziki umetukutanisha kwa sababu mimi nimezaliwa Dar es Salaam, wengine wamezaliwa Rufiji, wengine wamezaliwa Mtwara, wengine wamezaliwa Mbeya, Arusha, Tanga. Ila mziki umetufanya tumekuwa watu wamoja, so ni jambo la kushukuru, na ndio maana mnatuona tupo na tunajaribu kutoa burudani kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.